Nimekuja na kusikiliza.
Ni kweli unachokiongea. But this time I just wanna be different kidogo. Nahitaji nikupende. Nahitaji nikupe amani ya moyo. Nahitaji nikupe kitu ambacho kwa muda mrefu sana ulikuwa unahitaji nikupatie, lakini sikuweza kukupatia. So this time nahitaji nikufanye kama tattoo katika moyo wangu. Nahitaji jina lako lisiweze kufitika katika moyo wangu. Nimeamua kukupenda. Nimeamua kukabidhi moyo wangu, nimeamua kukufanya uwe na amani. That's why nimekuita hapa.
Ni upendo gani uliokuwa nao sasa na tofauti ya mwanzo?
As I told you before kwamba nimeamua kukupenda. Katika back days nilikuwa nachukulia kawaida, nilikuwa nachukulia kama yani simple simple yani. Nilikuwa sijaelewa unanipenda kiasi gani. But this time nime understand jinsi gani ambavyo wewe unanipenda. Nimeelewa upendo wako ulivyo kwangu.
Upo tayari nimwangamize mke wako?
I just wanna be different kidogo juu ya hilo swala. Sorry kama nitakuwa nimekuuzi pia. Nimeamua kukupenda wewe. Nimeamua kuishi na wewe. Kama nimeamua kuishi na wewe, nimeamua kukupenda wewe. Sijaona haja ya kumwangamiza kiumbe ambaye hana hatia. Cause mimi nimeamua kuanza maisha yangu mimi na wewe. Why unamhukumu yeye? Mwache na yeye aende akatafute mtu ambaye anampenda akaishi naye pia. Please, kwa hilo naomba usifanye hivyo. Please, I beg you. Kama nimeamua kukupenda wewe, ina maana nimeamua kuwa na wewe. Nimeamua kuachana na yeye. So why umwangamize mtu ambaye hana hatia? Kwa mimi naomba kama umeamua, kama mimi nimeamua kukupenda na wewe umeamua kuwa na mimi, basi mwache aendelee na maisha yake na sisi tuendelee na maisha yetu, kwa sababu it doesn't mean kwamba ndo itakuwa imenisaidia mimi kuwa na wewe. Kuwa mimi na wewe moyo wangu sasa, mimi moyo wangu umeshaamua kwa wewe.
Upo tayari kurudiana na mimi na kuishi na yule kiumbe ambacho kinaishi duniani?
Sijamaanisha nimeamua kuwa na wewe. Kwa hiyo sasa kitu ambacho ni kipo, mimi nikuulize swali, unanipenda? Uko tayari kunipenda milele? Utanilinda? Na uko tayari kufanya chochote kwa sababu yangu? So kama ni kweli uko tayari kufanya vyote hivyo kwa sababu yangu mimi, please naomba mponye yeye, kwa sababu yeye ananifanya mimi nipate malalamiko mengi sana mtaani. Kwa sababu ile hali yake kila mtu anajua mimi ndo nimesababisha kuwa vile. Na ni kweli mimi nimesababisha kuwa vile kwa sababu wewe umemzuru kwa sababu yangu mimi. So mimi nimeamua kumaliza hili swala. Mtibu yeye atoke aende akatafute mtu mwenzake ambaye anampenda, waishi maisha yao, na mimi niishi na wewe maisha yetu ya amani.
Siwezi kumpa amani wala furaha katika maisha yake tena. Amani niliyompa, furaha niliyompa ameshindwa kuitumia vizuri. Kilichobaki sasa ni kumpoteza.
Sipingi maamuzi yako, ila jaribu kunielewa na mimi basi. Just do it for me. Unapofanya hivyo unanifanya mimi nipate amani ya moyo. Unanifanya mimi ni watu waweze kuniona mimi ni mtu mzuri. Au wakipata tatizo lolote nitaonekana mimi ndio source ya matatizo yote. Kwa hiyo jamii yote itanitenga na watu wote watanitenga, wataonekana mimi ni mtu mbaya. Kwa hiyo ili mradi kwa kunisaidia mimi, naomba mtibie, muache aendelee na maisha yake, amtafute mtu wake ambaye anampenda, ili mradi na mimi niweze kuwa na wewe, tuendelee na maisha yetu. Au wewe unaona, kwa sababu na mimi pia utakuwa umenisaidia. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho cha kunilinda na watu ambao wananizunguka. Nimeamua.
Upo tayari kutii ambacho mimi nakwambia?
Yeah, I'll do that.
Upo tayari kuona amani na furaha yako inaendelea?
Yeah.
Nitatii ambacho umeniambia, lakini na mimi naomba utii ambacho mimi nitakwambia. Endapo utavunja agano ama kiapo ambacho chochote mimi nakupa, nitamwangamiza. Endapo utavunja kiapo ambacho mimi nimekupa, endapo utanibadilika, ukinibadilika, ole wako uje kunibadilika.
Nitabadilika kama nilivyobadilika leo.
Mbona sasa unakuwa unanitisha namna hiyo? Yaani mbona nilikuwa nataka nifungue nitoboe hapa, nilikuwa na yeye kambi ishavamiwa hapa. Sasa usio unanifanyia hivyo. Ukifanya Hivyo unakuwa unanitisha mimi. Hauoni kama unajua unaweza ukaniua kwa pressure bure.
Wala usiogope, na hamna kitakachokukuta ikiwa mimi nipo. Ila tu unatakiwa uwe makini na kila unachokiongea hakikisha kiwe kina ukweli ndani yake. Ukinidanganya, ukijaribu kunidanganya, nitajua mimi nini ninachokifanya.
Ila nitakupenda na kukulinda milele.
Nashukuru, nitakupenda pia. Mganga, kwanza mimi nikushukuru kwa sababu mke wangu amepona. Na vile vile kwamba wakati natoka kule narudi huku leo nimekutana na yule jini, nimeongea naye vizuri tu na nikafanya kama vile ambavyo ulikuwa unalia. Lakini sasa mganga, kitu ambacho najiuliza, kwa nini wananijia wawili wawili? Yaani mara kaja huku vup, mara kaja huku vup. Yaani bado kidogo nifungue mganga. Nataka nitoboe pale nianze kukimbia mganga. Ona ah.
Wanakuja ili wawili.
Ndio maana nilipotoka tu moja kwa moja kule ikabidi nije huku kwa sababu sielewi hapa, naona mtihani.
Nilijua tu hilo, watakuja ili wawili. Usiogope wala usitishike. Yule ni mapenzi yanamsumbua tu. Anakuonyesha sura zake za upendo, ana sura mbili za upendo kwako, anapenda kuzitumia. Kwa hiyo usiogope. Ila jambo kubwa tu, kwa sababu mkeo kapona, cha kufanya tu sasa ni kumchukua mkeo kuja naye hapa ili kumpa kinga.
Kwa hiyo ina maana mganga nikimleta hapa mke wangu matatizo yote yataisha.
Yatakwisha. Kwanza ameshakwisha, hilo dogo sana lobakia ni kinga tu. Kumpatia kinga.
Basi mganga, mimi nitafanya hivyo na kuahidi nitafanya hivyo. Nitaenda nitamchukua mke wangu nitakuja naye hapa.
Sawa sawa, ila cha kukosea usisahau. Wala pia usitoe hii siri. Hilo kuwa makini. Siri hii ni ya mimi na wewe tu. Ukitoa kwingine umeharibu. Tutaanza moja. Na mimi siko tayari kuanza moja.
Basi sawa mganga, mimi nimekuelewa.
Sawa, unaweza ukaenda. Sawa, yamekwisha hayo.
Haya, shukrani.
Ukaenda.
Basi nashukuru.
Haya. Sina kazi ya kitoto hapa mjini. Natingisha wote. Wote. Sina kazi ya kitoto, sina kazi ya kukesha.
Alitoka nizaliwe sijaona njiwa manga kusimama, toka nizaliwe sijaona njiwa manga kusimama, toka nizaliwe sijaona njiwa manga kusimama. Muda mrefu sana nishamwambia mumeo kwanza upate kinga. Kwa nimekuja hapa leo kukukinga wewe. Haya maji unayoyaona hapa, kwanza unawe au unuie kwanza, pili ndipo unawe. Ukishanawa ndipo kila tatizo lilokuzunguka kwa limekwisha. Kamata maji. Toka nizaliwe sijaona njiwa manga kusimama, toka nizaliwe sijaona njiwa manga kusimama. Sasa hapo upo msafi na salama. Kila tatizo kusumbua wewe, matatizo yote yatakuwa yamekwisha. Hata huyo jini pia hatakusumbua. Hapo uko salama kabisa. Simama hapa. Usiogope. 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 Huyu hawezi kuzuru wewe. Hana nguvu kuzuru kabisa.
Nilikuonya nini juu ya mambo yangu? Kwa nini unapenda kufuatilia ambacho mimi nakifanya katika maisha yangu? Na wewe Fanya nini na ninakuonya nini? Umefuata nini hapa?
Usiogope kabisa. Usiogope kabisa. Rudi hapa. Huwezi kuzuru wewe kabisa.
Nishakwambia hana uwezo kuzuru wewe. Hapo uko salama kabisa. Upo kamili. Toka nizaliwe sijaona njiwa manga kusimama. Toka nizaliwe sijaona njiwa manga kusimama. Usiogope kabisa. Usiogope. Hapo uko kamili. Upo kamili.
Ah, unajua mimi ndo maana nilikuwa najiuliza. Huyu jamaa anapata ukakamavu gani, ustari gani, komando gani kujitutumua mwisho kumkata mkewe?
Sasa kwa mawazo yako mimi naweza kumwacha mke wangu. Mimi siwezi kumwacha mke wangu. Cha kwanza mimi mke wangu namkubali. Cha pili mke wangu nampenda sana.
Nalijua hilo.
Alafu mwisho wa siku ile pale mimi kitambo nilikuwa namkataa. Sema ile pale ilikuwa michezo michezo.
Ah, ina maana utakuniambia kumbe ulikuwa unamwitia.
Umeona? Ala. Nimeenda kwa mganga, mganga nimeongea naye akaniambia bwana sikiliza. Umeona? Yaani mwisho wa siku usimwambie mtu kitu.
Simwambie mtu.
Umeona? Ndio mwisho wa siku nikafanya mambo yangu nini kimya kimya nikasikia mwambia mtu.
Picha linaanzia hapo.
Umeona sijui? Nikaona fresh. Kwa sasa nipige matukio yangu mpaka nitapomaliza sasa ndo nitamuita mwanangu nitampanga.
Kimya kimya yani.
Umeona eh? Sasa hivi umacha bidada anapigwa makinga, mimi nimekuja hapa ndo nikasema ile nikasanue.
Ah, kwa unaweza kuniambia sasa hivi konki.
Oh.
Aje bwana, kumbe unaweza kuniambia ile kusumbua kuleta ile matatizo mara pu mara pu, kupeana pressure hakuna sasa hivi.
Kitu ndani ya box hapo boy.
Ah.
Ala.
Watoto wengine bwana, kuna unataka kuniambia sasa hivi unamweza kinoma noma.
Yawa. Oho.
Basi tunababa.
Weka hivyo hivyo mwanangu. Yaani kaa hivyo hivyo. Gingio. Sasa basi nikwambie kitu mwenzangu eh. Mimi mwenzako mimi muongo mimi. Yaani yote nilikuwa nakwambia mwenzako nilikuwa nakudanganya.
Mimi nilikuwa najua ni wewe ulikuwa unanifunga pingu.
Umeona eh? Yaani hayo yote mimi nilikuwa nakuongopea.
Ala!
Umeona?
Tabu wewe bwana.
Nikasema ngoja nimuongopee ndugu yangu kama ili mradi story ziende. Sio jana story za vijiweni mambo yaende, umeona?
Ulikuwa unajifunga kamba.
Sasa mimi nitapompenda huyu ndugu yangu wewe nikwambia nampenda mke wangu naenda kupata Umeona?
Mimi mwenyewe nashangaa. Alafu mmeendana huyo.
Nifanana unaona kama babu harusi bibi harusi. Hapo ndo mshenga weka pembeni hapo. Kwa
Mimi sio mimi bwana, sio mimi bwana.
tutatembea. Ila ndio hivyo, usije ukafikiri kweli maneno ukaenda kutangaza huko ndani. Mimi mwanzo nampenda huyu hapa, kwanza nayuka yuka. Nikikwambia nikitaka kwenda kwanza Ulaya ananipeleka, nikitaka kwenda kule wapi kule ananipeleka, nikitaka kwenda kijiji ananipeleka kote kote.
Marekani, Marekani. Ah, ndo maana nilikupigia lelini umeniambia mimi naenda Marekani na George Bush.
Ananipeleka yeye.
Sema uongo sometimes unakuwa unaangalia ukitaka kupeleka ukweli kuna matatizo huo.
Lakini sasa usije kumwambia mtu.
Mimi. Sasa mimi mwambie mtu nini? Kwani akati najua mimi nadanganya sasa hata shule kwa nadanganya akati najumlisha 5 25, akati najumlisha 5 10.
Sasa hilo jicho la kuniangalia kama nataka kuanguka vile.
Mimi hapa unajua nini? Alafu mimi hapa unanijua ugonjwa wangu wa kila siku eh. Mimi waga nikijisikia vibaya vibaya niko na hasira nyingi na nenda kule nenda kunywa maji, mimi nenda kunywa maji. Toba.
Ameenda. Afu ameenda peke yake. Ukitaka kuruka agana na nyonga. Sasa mbona umeniacha nyonga yako? Sasa kama mimi wote kwa naambia mimi uongo tu. Yaani kwa nani zote vile pale uongo na hamna kitu chochote cha ukweli. Ili mradi tu kwa sababu unajua mtu kumwambia ukweli anakuwa anaingilia ingilia mapenzi yenu. Sasa mimi sitaki ingilia mapenzi yetu. Kwa sababu mimi na tunapendana, umeona? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mimi naomba kwanza niende nikanywe maji nyumbani. Sababu nina kiu, yani unaponiangalia tu ile jicho lenyewe nahisi kama linanikata koo. Unaona kanywa maji. Lakini mimi naondoka kiadabu kwa sababu mimi mwanzo mimi nina adabu na nina heshima na nimefunzwa vizuri kwetu. Mimi siondoki kama wale pale anaondoka anakimbia na kutimulia vumbi, kama hata mimi sikutimulia vumbi. Mimi naondoka kama vile tu kama sikai. Sawa. Hapa ua huyo. Naondoka tu kawaida.